From what we've experienced, we are asking all Kenyans that let us embrace that and wait for the copies of the constitution or the suggestions to come down here, every person to read and give your view as a person.
Leo imelaunchiwa, wakubwa wameiona, sisi wadogo huku tunaingojea, hatujaiona.
Maneno ya corruption, kama ninaweza nikaongeza tu maoni yangu kwa sheria yenye inatuumiza kwa hii Kenya, mtu anakuwa innocent until proven guilty. Hiyo sheria kama ingebadilishwa kukuwa vice versa, mtu akuwe guilty until proven innocent. Hiyo hata hiyo BBI ikikuja nisome, nitaongezea hiyo kama inaweza ikasikika.
Challenge kubwa sana ni kuweza kuimplement ino report. Report ni mzuri, imeandikwa vizuri, lakini sasa utendaji kazi wake utufikie sisi hapa mashinani ndio utakuwa na shida.
Tafutia watu wengine kazi ndani ya serikali, sijui nani atakuwa nani, nani atakuwa ni nani. Hiyo itakuwa ni kuumiza mwananchi wa kawaida in terms of paying taxes to pay their salaries.
Kulingana na mimi bado, kulingana na mimi ni iko sawa na inastahili kupitishwa kwa ile njia ambayo itatumia kiwango kidogo.
Nimesikia tukifanya uchaguzi hakutakuwa tena na mfurugano ama watu kupigana ama watu kufunga mabiashara zao ama magari yetu kupigwa na mawe. Hiyo kitu nimefurahia sana.
Tunapoleta viongozi wote kwa pamoja, ninaona ya kwamba tutapata suluhu la kudumu. Jambo hilo lingine ni kupigana na ufisadi, na hiyo inakubalisha sasa mwananchi kumenyana na kuongoza pasipo kuangalia background.
Nimefurahia kwa sababu ya BBI na nimeona itaondoa, itapunguza tribalism.
All Kenyans, I believe, will support this. We will need a few improvements that need to be done there and there. But ideally and essentially, we don't even need a referendum. We just need Kenyans to use parliament to see that some of the clauses that are required can be inbuilt.